Mambo, uko poa?
Poa, niko poa.
Unaitwa nani?
Pamela.
Ambaye unatokea wapi?
Tabata.
Umependeza?
Asante.
Umewaka sana. Nani amekushauri uvae hivi leo?
Asante. Ni mimi mwenyewe ni fashionist designer, yani umo kila kitu mimi mwenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Alafu ni mzuri.
Yes, najua.
Unajua kama mzuri. Nani mwingine amekuambia siku ya leo kama wewe ni mzuri?
Wengi.
Kweli? Sasa hongera.
Asante.
Kwa siku katika pita pita zako, wanaume wangapi wanakuomba namba na wangapi wanakutongoza hapo hapo?
Sihesabu ila ni wengi.
Mara mwisho kutongozwa ilikuwa ni lini?
Leo.
Leo hii ukamkubali mkaka wa watu, ukamkataa mkaka wa watu.
Hapana.
Neno gani ambalo unalitumia kumkataa mtu?
Kumkataa mtu?
Mfano hiyo leo ulimkataje?
Namwambia tu na mtu, hata kama sina, namdanganya, namwambia na mtu.
Kwani sasa hivi una mtu au hauna?
Hata sielewi.
Kwa nini uelewe wakati wewe ndio muhusika?
Ah, mimi sielewi jamani.
Sasa usipoelewa utaelewa nani wakati wewe ndio tupo naye wewe hapa?
Sielewi kama nina mtu au sina, ni sielewi, mimi nipo tu.
Kwa hiyo uliomkataa leo ulimkataa kwa sababu una mtu.
Nimemkataa, hiyo ni sawa, hiyo tu naitoa kama sababu, lakini sio kwamba nina mtu. Yaani kama tu sikutaki nakwambia nina mtu hivyo. Uli uniache.
Neno gani baya ambao huwa unalisema kwa mwanaume ili akate tamaa na wewe?
Baya. Mimi sio mtu wa kusema maneno mabaya kwa sababu kumtongoza mtu sio dhambi, kumpenda mdada sio dhambi. Kwa hiyo sina, yani siwezi kumwambia mwanaume mimi neno baya hata kama simtaki, ila tu namwambia namna nzuri ili aachane na mimi.
Kweli? Mara mwisho wewe kutoa zawadi kumpa rafiki yako wa kiume, awe boyfriend au tu rafiki wa kawaida, ilikuwa ni zawadi gani?
Sijawahi.
Mbona mchoyo kiasi hicho? Zawadi ni kitu cha kwenye maana kweli?
Sijawahi kupewa, ndio maana sijawahi kutoa.
Haujawahi kupewa zawadi? Kwa kila unachokiona hapa ni wewe mwenyewe. Kweli? Mbona unakunyima zawadi? Una shida gani?
Sijui wenyewe wachoyo.
Hebu piga kwanza 360 watu waone kwamba kwa nini.
Wewe 360 gani wewe?
No, kidogo, kidogo.
Mniache jamani, wewe, wewe.
Cameraman, kidogo zoom kidogo.
Hiyo cameraman acha.
Kidogo.
300 wewe, kuna 360.
Kidogo. Kidogo. Watu waone kwamba umependeza kiasi gani ili mtu ajue.
Ah, wewe. Wewe. Kwanza naomba uachane na habari za 360. Sina mimi nimevaa ona kwanza.
Ndio ninachokitaka. Endelea ku rekodi hivyo.
Ah, wewe hamna, mimi sitaki.
Sogea huko, sogea huko, sogea hapa basi. Sogea, sogea basi hapa, sogea hapa.
Kwa unaendelea kurekodi hadi mimi sitaki bana, mimi 360 mimi sina, mimi sina jamani.
Sawa, sogea hapa.
Afuta mimi hayo mimi
Ah, sogea hapa basi.
nimeweka wapi mic? Ila yaani hutaki nimpea.
Chini, mbona unakuja tunakaa hapa? Chini. Umesikia tunamaliza maswali mawili ya mwisho.
Ah, mimi 360 sitaki kweli bwana.
Ah, sawa, hamna shida. Tunamalizia ya mwisho. Hivi una rafiki yako wa kike?
Eh.
Tabia gani ambayo mnaifanya mkikaa wenyewe wawili hata kwa dakika 20?
Mimi na rafiki yangu wa kike tunakaaga tuwatapeli wanaume. Yaani wale wanaume, kuna wale wanaume wakiwa wanatutongoza wale afu hatuwataki, tunawaigizia.
Unaigizia, hebu muigizie mmoja kwa wajue.
Wengine wana vielele vya kutuma pesa hata kabla hamjakutana. Kwa hiyo nikiona ana kihelehele cha kunitumia pesa nitajifanya okay, nakupenda si nini ili anitumie tu maokoto.
Pesa kubwa ya mwisho ambayo ushakutumiwa na mwanaume mwenye kiherehere ilikuwa ni kiasi gani?
Hebu tuache, tuache.
Shilingi ngapi?
Tuache.
Shilingi ngapi Pamela?
Aibu.
Sasa hivyo unakosea, umesikia? Unaposhuti. Sasa mimi nataka nikupe mic yangu hapa. Hebu uongee na wadada ambao wanawachuna wanaume na wanajua kwamba huyu mimi simpendi. Ongea nao.
Sio kitu kizuri, hata mimi nishawahi kufanya, lakini sio kitu kizuri jamani, tuacheni. Kama humpendi mtu usile hela zake, kwa sababu mwisho wa siku yatakukuta mazito.
Basi baadaye.
Okay.
Mbona ufanya nini na aibu?
Nayo aibu.
Na aibu. Kama hebu shusha mpaka chini uone alivyopendeza.
Wewe mwa usishushe bwana.
Hapo ndo unazidi kuharibu.